Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV pote pale ulipo, hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Habari hizi za saa pia ziko mubashara kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya barabara kwenye maeneo yote yenye mradi ya kimkakati ili kuboresha uwekezaji, zikiwemo baadhi ya barabara za mkoa wa Pwani ambao wanatajwa kuwa na viwanda vingi hapa nchini.
Nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inaendelea ya kujenga bandari kule Kisiju, na pia ni maelekezo yake Wizara ya Ujenzi kushirikiana na Wizara ya Uwekezaji na Mipango kufungamanisha uwekezaji mkubwa upande wa bandari na kuunganisha bandari hizo kwa kujenga barabara. Kwa hiyo hilo tutaenda kulisimamia. Kaimu mtendaji mkuu wa TANROADS, taarifa hii tuende nayo.
Tumshukuru Mheshimiwa Rais, hali huku haikuwa nzuri kwa kweli, hali ilikuwa changamoto kubwa. Wananchi hapa tunamshukuru sana, amefanya kazi kubwa, lakini tukasema sasa tunaomba ikimpendeza Mheshimiwa Rais basi tumalizie kile kisehemu kilichobaki, lakini kwanza tunashukuru kwa hili ambalo limefanyika.
Na mpaka sasa tunavyoongea jumla ya kilomita 6 zimekamilika. Eneo unaliona upande wa kulia ni kilomita 1.02. Tutakuwa na barabara yenye urefu wa kilomita 7.17 na gharama zake sasa tutakapomaliza kipande hiki chote itakuwa ni shilingi bilioni 7.17.
Watendaji wa mamlaka za mapato za nchi za wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekubaliana kuongeza ushirikiano wa kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa kodi kidigitali kama hatua ya kudhibiti changamoto sugu ikiwemo rushwa.
Technology improves service delivery to taxpayers.
Teknolojia inaongeza uimarishaji na utoaji wa huduma
Taxpayers do not have to queue, they do not have to find mistakes, does not get tired or does not get angry like human beings. Also reduce corruption.
na ndiyo suluhisho la uhakika la matatizo sugu kama rushwa na mengine.
Bado tunaendelea kuchukua hatua hasa kwenye swala hili la automation. Bado kuna kazi inafanyika sasa hivi ya kuhakikisha kwamba automation zinafanya kazi ili kila kazi iweze kufanyika kwa kutumia mifumo badala ya watu kama ambavyo inatumika sasa hivi. Kwa hiyo kuna hatua imepigwa na bado tunaendelea kupigwa, na ndio maana hata leo hii tuko hapa tumekutana na wenzetu ili tuweze kubadilishana uzoefu na mbinu na mikakati mbalimbali ya kukabiliana na swala hili.
Na benki ya NMB imetiliana saini hati ya makubaliano ya ushirikiano baina yake na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo miongoni mwa mambo ambayo watashirikiana ni kukuza vipaji na ujuzi wa wataalamu wa masuala ya tehama na biashara.
Katika mageuzi ya kidijitali, Benki ya NMB na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa pamoja tutaendelea kuwekeza kwenye mageuzi ya kidijitali ili kuongeza ufanisi, kupunguza gharama na kuboresha huduma kwa wateja. Kwa mfano, taasisi hizi zinafanya kazi katika kuandaa wataalamu wa rasilimali watu ambao itasaidia kuongeza kasi ya mabadiliko. Tutashirikiana kwa pamoja katika kufanya utafiti wa teknolojia na kuchunguza athari zake katika tasnia ya kifedha.
Katika makubaliano ambayo tumekuwa tukiyafanya huko nyuma, haya sio ya kwanza. Tumekuwa tukishirikiana ambavyo umeyataja yale tunafanya pamoja na Shule Kuu ya Biashara, mmetusapoti na tumeona vijana ambao wako motivated, wale ambao wanafanya vizuri kwenye mambo ya biashara, na tunashukuru kwa sababu nyinyi mmesoma mambo ya biashara na uchumi, mmerudi nyumbani. Hii inaitwa Thanksgiving.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata fursa kutazama habari za kimataifa kutoka Al Jazeera.